Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Sisi ni Simba, sisi ndo mabingwa, ndo wimbo ambao kila mtu katika jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kwa wakati huu wote ambao ni mashabiki wa Simba wanauimba kwa siku hii ya leo. Lakini ule usemi wanaokuambia leo ndo leo, basi leo ni leo ndani ya Benjamin Mkapa Stadium Lupaso jijini Dar es Salaam, wakiangalia au unaweza kusema kwamba leo ndo siku yao, wakifuatilia kila kinachojiri katika siku hii ya wana Simba. Mimi ni Mariam Tonge, nyuma ya kamera niko naye Babu Ali. Tutakuwa nawe hapa kukupa kila kinachojiri, tukianzia katika mwanzo kabisa katika shughuli burudani mbalimbali, lakini pia kutambulisha wachezaji na mwisho kabisa, mwisho anasema mwisho nikimaanisha ule mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu na mali wa kuipima klabu ya Simba Sports Club wakicheza na Dynamo, klabu ya Dynamo kutoka Zambia. Na leo katika upande wa vichwa vya magazeti, magazeti mengi sana kwa nchi yetu, nchini kwetu wanaongelea swala zima la Simba Sport Club, siku yao, siku ya wana Simba, wanakuambia Simba wao wanakuambia unyama mwingi. Na katika gazeti mkononi na Mwana Sport ambao kichwa cha habari kikubwa kinasema shondo hii sasa. Simba yaleta kipa la Ulaya, kutambulishwa kwa Mkapa, Mbrazili afunguka siri ya kibegi sasa hadharani. Na hayo yote tutaenda kuyafahamu kupitia leo siku ya wanasimba unyama mwingi. Lakini kwa huyu Maxi subirini tu. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Lakini Dabo aichezea Yanga akili, kocha huyo wa Azam FC. Hayo yote pia yanapatikana katika gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Nikukumbushe tu kwamba J&R Mtita TV tupo kwa ajili ya kukupa habari zote za kimichezo, burudani pia, kama kauli mbiu yetu inavyosema, J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani. Kwa maana hiyo tutakujuza kila kinachoendelea kutoka katika uwanja wetu, uwanja wa Tanzania Benjamin Mkapa Stadium, au wengine wengi wanapenda kuita Lupaso. Tutakupa kuanzia mwanzo kabisa kama sasa hivi ambavyo watu mashabiki wameshafika katika maeneo haya, kama ambavyo afisa habari wa Simba Sport Club Ahmed Ali jana alitoa tamko kwamba uwanja huu utafunguliwa kuanzia saa 2 kamili asubuhi, na saa 2 kamili asubuhi sisi tayari tuko hapa na watu wengi tayari wameshafika katika kuhakikisha kwamba wanaitendea haki ile siku ya Simba. Watu wamefurika kweli kweli na kazi inaendelea, lakini pia watu wameshaanza kuingia katika uwanja huu. Kuanzia muda huo tutakupa kila kinachojiri, lakini pia baadaye tukielekea katika tukio zima la kupata burudani mbalimbali ambazo zitakuwa humu ndani zikiongozwa na msanii mkubwa Tanzania, nikimaanisha kwamba King Alikiba ambaye yeye ametambulishwa, tunasema ni katika mashabiki au unaweza kusema ni katika ule usajili ambao Simba mwaka huu wameufanya, ni King Kiba Ali Kiba ambao wameufanya. Na katika siku hii ya leo tutapata nafasi ya kuona burudani ambayo ataitoa hapa katika uwanja wa Lupaso, lakini pia tutakuja kuona wakitambulisha kikosi chao cha msimu 2023 2023. Atatuambia bana nani atacheza wapi, huyu atakaa vipi. Lakini pia kubwa linalosubiriwa kwa hamu na mali na mashabiki wa Simba Sport Club ni swala zima la kumuona kipa wao ambaye inasemekana kwamba ni kocha, ni kipa kutoka Ulaya, yani viwango vyake yeye ni vya Ulaya kabisa, sio kibongobongo. Lakini bana Simba Sport Club wamemleta Bongo Tanzania. Lakini pia katika upande mwingine tutakuja kuona baadaye mechi ya kirafiki ambayo inasubiriwa kwa hamu na mali, ambayo mechi hiyo itachezwa ni mechi ya kirafiki kati ya Simba Sport Club, lakini pia na klabu ya Dynamo kutoka Zambia kujipima kwamba au usajili ambao tumeufanya mwaka huu, je, ni kweli tutauona? Je, utafanya kazi? Kupitia J&R Mtita TV, rafiki namba moja ya burudani na michezo, ni kusihi uendelee kuwa nasi na hakikisha kwamba kila muda uko pale ili kuweza kuyapata mengi ambayo utayapata kutoka kwetu. Hatukukoseshi hata chembe ya kidogo. Tunakwambia kwamba linda sana moyo wako kwa sababu ndo chembe chembe ya uzima wako. Fanya kile kitu ambacho unapenda, na leo ndani ya J&R Mtita TV tutakupa kile ambacho moyo wako unataka. Kwa siku hii ya leo nakwambia tu endelea na usikose, usitoke hata sekunde ndani ya J&R Mtita TV. Mimi naitwa Maria Mtonge, tukutane katika mambo ambayo yanaendelea. Asante.
Kwa majina mimi naitwa Selemani Joseph na toka mitaa Chanika, Dar es Salaam hii.
Aha, Dar es Salaam hii. Sawa, wewe ni shabiki wa Simba Sport Club. Kuelekea leo katika siku yenu ya wana Simba, unategemea kitu gani tofauti na katika msimu uliopita, lakini pia katika siku ya wana Simba iliyopita?
Kwanza niseme tu niwashukuru viongozi, promotion imekuwa ni kubwa ya ili tamasha tofauti na miaka ya nyuma tuliozoea. Kama unavyoona saizi ni asubuhi saa 2, lakini watu wamejaa kama hivi, tofauti na miaka mingine unakuta paka saa 4, saa 5 unakuja watu wanakuwa hawajaja. Kwa hiyo kwanza shukrani kubwa kwa viongozi, wamefanya kazi kubwa ya kufanya tamasha liwe kubwa lionekane, na kwa msimu huu tunatarajia mengi makubwa kulingana na jinsi timu ilivyosajili na kulingana na yale matarajio na matamanio tuliokuwa nayo kufika mbali zaidi kama klabu. Kwa hiyo tunaona viongozi wamefanya jambo zuri, na mwaka huu tamasha litakuwa kubwa zaidi kuliko miaka ya nyuma iliyopita.
Sawa. Katika kuna watu ambao katika timu inaonekana kwamba bado haijakamilika kwa sababu kuna kipa mwingine ambaye bado hajatambulishwa. Leo kuelekea siku yenu unategemea labda anaweza akatambulishwa kipa yoyote?
Kwa kipa mimi na imani tu labda mashabiki wanasahau au wapenzi wa soka wanasahau, lakini tukumbuke kwamba kuumia kwa Aishi Manula kuna Ali Salim ambaye yupo, na Ali Salim ndo alidaka robo finali ya CAF Champions League. Kwa hiyo alidaka hapa akatoka bila kufungwa, akaenda kupoteza kule, kwa bahati mbaya tukafungwa goli moja. Kwa hiyo mimi na imani kwa swala la golikipa sio tatizo sana. Shida nyuma ilikuwa inatusumbua kwa sababu tulikuwa tuna mabeki wale wale, tulikuwa hatuna mbadala. Kama ukisikia labda Inonga akaumia, maybe unakuta hakuna mtu mwingine wa kucheza, lakini sasa hivi tunaona kina Shemoloni Ofondo wamekuja, tunaona usajili umefanyika wa hali ya juu sana. Kwa hiyo swala la golikipa mimi bado na imani, hata kama akibakia Ali Salim bado na imani naye. Ni golikipa mzuri na anafanya kazi nzuri na ni kijana mdogo, kwa sababu ili mtu afanye makubwa lazima umwamini. Hata Aishi Manula walimwamini Azam, ndio maana leo tunamkuta tunamuona yuko bora zaidi. Kwa hiyo swala la golikipa sina pressure, kama watamtambulisha basi itakuwa ni mapendekezo ya viongozi wao na wao watakuwa wanazidi kuimarisha kikosi chao, na kama pia watu wamtambulisha golikipa mwingine basi mimi na imani tuliokuwa nao kwanza tulizike na tulichokopo nacho.
Sawa, kuelekea mchezo wenu wa kirafiki na Dynamo, unategemea kitu gani kwamba unahisi kutakuwa na ushindi wowote?
Hili ni tamasha, hakuna kitu kinachogombewa. Lengo la Simba Day ni kutoa burudani kwa wanasimba, kukutana sehemu moja kwa wanasimba, kwa sababu kuna watu wengine msimu mzima anaweza asije uwanjani isipokuwa ni siku yake tu hii moja ndo akawa kafika hapa uwanjani. Kwa hiyo mimi na imani kwa wachezaji waliokuwepo na sisi mashabiki tutakapoujaza uwanja, watakavyoingia wachezaji watapata hamasa ya kujua kwamba sisi mashabiki kuna kitu gani ambacho tunakihitaji katika mechi ya leo. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ushindi tutapata, matokeo yatakuwepo kwa sababu tuna timu bora na tuna kocha mzuri. Kwa hiyo mimi na imani hatuna wasiwasi juu ya hilo, ushindi utapatikana.
Sawa, labda yote ambayo sasa hivi shabiki wa Simba yuko nyumbani bado hajatoka, unamshauri nini?
Kwa mashabiki mimi na imani walitangaza tiketi zimeisha siku tatu kabla, lakini kuna swala limetokea limekuwa la utofauti kidogo. Tiketi tumezikuta ziko hapa uwanjani zinauzwa, lakini zimeshikwa na watu mkononi. Mtu anauza tiketi 5,000 kwa 20,000. Lakini na imani kwa mashabiki wa Simba wasikate tamaa, waje, kwa sababu kutoa 20,000 au labda 15,000 kwa mwaka mzima wa tamasha la siku moja sio jambo baya sana. Kwa hiyo mimi nawashauri mashabiki, naomba mashabiki waje uwanjani kwa wingi, waje waishuhudie timu yao, waje kuwaona wachezaji wao.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.